Kenya Raila Odinga ametoa ishara kwamba endapo uchumi hautaimarika basi Wakenya wasubiri misururu ya maandamano mwaka mpya wa mwaka 2024. Akizungumza katika eneo la Ndura Sports Complex, kaunti ya Trans Nzoia mnamo Jumapili jioni, Raila aliwataka Wakenya wasubiri kipenga cha kutoa dira itakayotathmini mustakabali wao.
Krismasi, lakini watu hawezi kusherehekea vizuri, manake mfuko imetoboka. Wametoboa mfuko yenu, sio? Lakini pamoja na haya mpaka tujimudu tu, sio? Sasa mimi nataka nyinyi muwe na Krismasi nzuri na tuingie kwa mwaka mpya kwa njia mzuri. Mwaka mpya kutakuwa na maneno, tutapiga firimbi, sio? Sio? Na mimi najua nyinyi mtatikia tu, sio?
Kwa hivyo muhula ambayo inakuja mwaka ijayo, tucheze mpira, tuendeshe Trans Nzoia, lakini baba na Eugene na Natembeya wakipiga filimbi, mtajitokeza, mtajitokeza.
Na tukisalia kwenye hilo, huku hayo yakijiri, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron ameunga mkono kauli ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuhusu kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha. Akizungumza alipojumuika na jamii ya kurandaranda mjini Kisumu kwa kuwapa chakula, mbunge Oron alisema kwamba upinzani wako tayari kwa maandamano mwaka kesho kuhakikisha mwananchi wa kawaida haumizwi na gharama ya juu ya maisha. Aidha, mwaka 2024 hautakuwa rahisi kwa Rais William Ruto, akisema kwamba wabunge watapigana ndani na nje ya bunge ili serikali isikie kilio cha Wakenya.
And I totally concur and agree with my party leader, Raila Amolo Odinga, that 2024 will not be business as usual. 2024 is a year that we are going to put more pressure so that the fuel cost goes down, the cost of food goes down, and the cost of living goes down. And I'm saying that it's not going to be business as usual outside parliament and inside parliament until all the wananchi start living comfortably the way they are used to living. If there's anything at all that this government need to do is to reduce the cost of living for the wananchi so that people can live normal and comfortable life. Otherwise, it will not be business as usual.